Tunazungumzia kuhusu vivumishi, tulizungumzia kikapu hiki. Link iko pale chini. Nisema kikapu hiki kimejaa machungwa. Vilevile badala ya kusema kikapu tunaweza kusema changu kimejaa machungwa. Kwa hivyo nomino kikapu inawakilishwa na changu. Vilevile wakati rais anapaswa kuhudhuria hafla fulani, inatokea kwamba kuna jambo limetokea na hawezi kufika, mtuma mwakilishi wake. Kazi ya mwakilishi ni kusimamia rais, yaani anafanya mambo ambayo yalikuwa yanapaswa kutekelezwa na rais sehemu ile. Kama kuna hotuba alikuwa anapaswa kutoa, mwakilishi wake ndiye atatoa. Hivyo basi leo tutasoma kuhusu viwakilishi. Mmoja huwa ni kiwakilishi. Kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino katika sentensi, yaani ina maana kuwa inaandikwa badala ya nomino katika sentensi. Hivyo nomino inaondolewa kisha kiwakilishi kinaandikwa pale. Kuna aina 12 za viwakilishi. Viwakilishi nafsi huru, sisitizi, vionyeshi, viulizi, virejeshi, milikishi, nafsi tegemezi, unganifu, idadi, ngeli, sifa na pekee. Ukitaka kukumbuka vizuri, sema tu Spain V, nazikumbuka mara moja. Hivyo Spain inawakilisha viwakilishi tano, kisha V vile vingine tano. Kwa hivyo inakuwa sifa pekee, unganifu, idadi na ngeli. Nafsi kumbuka ni mbili. Kisha V ni zile tano ambazo nilikueleza, hivi ni vimilikishi, sisitizi, vionyeshi, viulizi na virejeshi. Hivyo viwakilishi vya sifa huonyesha tabia au hulka pekee, kila mojawapo ina matumizi yake binafsi. Au unganifu huonyesha uhusiano na kinachorejelewa. Idadi huonyesha ni kiasi gani. Ngeli huwakilisha ngeli inayohusika. Nafsi huru husimamia binadamu, nayo nafsi tegemezi husimamia binadamu kwa kutumia viambishi. Vimilikishi huonyesha ni mali ya nani. Navyo viwakilishi visisitizi hutilia mkazo kurudia rudia. Vionyeshi huonyesha umbali, viulizi huuliza swali, virejeshi huturudisha nyuma kwa nomino. Hivyo basi uangalie kila aina ya viwakilishi moja kwa moja. Viwakilishi vimilikishi huonyesha ni mali ya nani, na hivi huwa ni sita: angu, ako, ake, etu, enu na ao. Mfano katika sentensi, wangu ulipandwa jana. Kwa badala ya kusema mti ulipandwa jana unasema wangu. Kwa hivyo badala ya kuandika nomino unaandika nini? Kiwakilishi ya kumiliki ambacho ni wangu. Letu halijarekebishwa. Badala ya kusema gari unasema letu. Viwakilishi visisitizi hutilia mkazo na tilia mkazo kwa kurudia rudia. Na kumbuka ni kule kurudia rudia kwa kuonyesha umbali. Mfano wawa hawa, humu humu, huu huu. Mfano katika sentensi, hatuondoki, tutabaki papa hapa. Hii hii ina povu kuliko hiyo. Kwa badala ya kusema sabuni ina povu kuliko hiyo, nasema hii hii, kuonyesha kiwakilishi cha kusisitiza. Viwakilishi vionyeshi au viashiria huonyesha umbali wa nomino. Hivyo kuna aina mbili, samahani, kuna aina tatu za kuonyesha umbali: karibu, mbali kidogo na mbali sana. Karibu huishia kwa irabu a, u, i. Mbali kidogo huishia kwa o, mbali sana huishia kwa le. Hapo ndio nikakupa mfano. Kama ni karibu ni hapa, huyu, hiki na zaidi. Mbali kidogo ni huyo, hizo. Mbali sana ni mle, ile. Unaona kusha pale mwisho na ile e. Mfano katika sentensi, hapa panapendeza. Unaona hapa kunawakilisha mahali. Ni mahali wapi? Karibu. Kwa hivyo baada ya kuweka nomino ya sema mahali napendeza, nasema hapa, onyesha ni mahali karibu. Hao wanaimba vizuri. Inaonyesha kuwa hao, sababu imeishia na ile o, inaonyesha vijana hao wako mbali kidogo, yaani unaweza kuwaona. Navyo viwakilishi viulizi huuliza swali na uliza swali kuambisha au kuweka mwishoni viambishi ngapi au kuweka neno wapi, gani, nini au vipi. Mfano katika sentensi, yupi atachinjwa? Badala ya kusema huku yupi atachinjwa, unasema tu yupi atachinjwa. Sheria nini? Uliza, onyesha kuuliza. Viwakilishi virejeshi huturudisha nyuma kwa nomino, na ni vya aina mbili kama nilivyosema katika vivumishi na o rejeshi kuna amba. Aliondoka ni dadangu, ambaye ameondoka ni dadangu. Badala Ile ya kusema msichana aliondoka ni dadangu au msichana ambaye ameondoka ni dadangu, unaondoa ile nomino na unaweka nini? Amba. Ambayo ilikuwa nzuri imenunuliwa, iliyokuwa nzuri imenunuliwa. Unaona, hapo tunarejelea nini? Nguo. Badala ya kuandika nguo, unaweka nini? Tunawakilisha hapa kwa kutumia virejeshi peke yake. Virejeshi hivi ndivyo vinachukua nafasi ya nomino, kwa hivyo vinakuwa viwakilishi virejeshi. Viwakilishi vya sifa huonyesha tabia au hulka, yaani jinsi nomino ilivyo, ni nzuri, ni mbaya, ni safi au ni kali. Hivyo mfano, chekundu kipo. Badala ya kusoi sema kikoi kipo, unasema chekundu kipo, onyesha wakilishi sifa. Au unasema pana inajengwa, badala ya kusema nyumba inajengwa unasema pana, onyesha ile sifa yake, yaani ni pana. Viwakilishi vya pekee kama tulivyosema, kila mojawapo ina matumizi yake. Kumbuka viwakilishi vya pekee ni sita, na ote, enyewe, ote, ote, enye, enyewe, ingine na ingineo. Ote huonyesha jumla au bila kubakisha. Ote huonyesha bila kuchagua au kubagua. Yenye huonyesha kumiliki, enyewe huonyesha kusisitiza, ingine huonyesha tofauti na au zaidi ya, ingineyo huonyesha nyongeza au ziada. Mfano, hatukuona chochote barabarani. Yaani kile chochote, maana inawakilisha vitu vingi sana. Chochote kinaweza kuwa ni hakuna watu walikuwa pale au magari. Kwa hivyo badala ya kuandika watu nomino kuhusu gari au watu, unaandika tu chochote. Viwakilishi vya idadi huonyesha kiasi gani au idadi ya nomino. Kumbuka kuna idadi ambayo inakuwa ni dhahiri na idadi ambayo inatumia takrimu ambayo si dhahiri. Wengi wape. Kwa wengi wanaweza kuwa ni watu. Badala ya kusema watu wengi wape, nasema tu wengi wape. Kwa hivyo wengi kiwakilishi. Mfano wa pili kuwa saba wataweza kucheza raga. Badala ya kusema wachezaji wataweza kucheza raga, unasema saba watacheza raga. Onyesha wakilishi cha idadi kinasimama badala ya nomino wachezaji. Viwakilishi vya a-unganifu huonyesha uhusiano wa nomino na mmiliki au kinachorejelewa. Hapa unasema tu huonyesha uhusiano. Tuangalie mfano katika sentensi. Badala ya kusema chakula kimeletwa, unasema tu cha mchana kimeletwa. Ile cha inaonyesha uhusiano na ule mchana. Hivyo cha ndiyo kiwakilishi cha a-unganifu. Kumbuka kuwa nilisema viwakilishi vya a-unganifu wakati mwingi ni silabi moja. La kulimia limepotea. Kumbuka hapa tunarejelea jembe. Badala ya kusema jembe limepotea, unasema la kulimia limepotea. La ndio kiwakilishi cha a-unganifu. Kumbuka nilisema ni silabi moja. Viwakilishi vya ngeli vile vile huitwa viwakilishi vya ambata. Huonyeshwa katika vitenzi, yani huwa ndani ya vitenzi na huwakilisha ngeli inayohusika. Mfano, ataoshwa ili kuzuia kupe, au wataoshwa ili kuzuia kupe. Yaani hapa a, kumbuka ni ngeli ya awa, inarejelea ng'ombe. Badala ya kusema ng'ombe ataoshwa ili kuzuia, unasema ile a, ngeli ya a. Kwa hivyo inaweza kuwa inarejelea nini? Ng'ombe. Unaona imewekwa ndani ya kitenzi. Mfano mwingine, atakapo wageni pamefagiliwa. Hii ni ngeli ya pa kumu, ngeli ya mahali. Badala ya kusema mahali unasema atakapo, ile pa inaonyesha ile ngeli na angalia iko ndani ya kitenzi. Na mwisho, viwakilishi vya nafsi huru, viwakilishi vya nafsi tegemezi. Hivi nilivishughulikia peke yake ikielezea nafsi. Tafadhali angalia video hiyo. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.